Hello guys, welcome back into my channel. It's your boy Victor Jumba ndani ya Van TV Media and Lady J TV. Sasa niko Leisure Hotel, Leisure Village Hotel na nimepatana hapa na the best manze, msanii mwenye sasa hii ameanza kutingisha anga ya Mombasa.
Kabisa.
Ameanza kutingisha anga ya Mombasa manze.
Yes.
Kula sheshe, watu wamekula sheshe zaidi.
Sana.
Vipi bro?
Safi sana bro. Watu wamekula sheshe muda mrefu. 5 months now. Lakini tunatoka kwenye sheshe tunaingia kwenye mapenzi kidogo very soon.
Wow, mapenzi.
Tunajua Valentine bado inaendelea.
Manze huyu jamaa venye alitoa ile ngoma ya sheshe akaenda pale media za tour Nairobi. Manze umetikisha sana manze.
Asante.
How did you experience media tour za Nairobi by the way?
Yeah, it was amazing kuinteract na media houses za Nairobi. They are what we call I got a warm welcome. Na nashukuru ilikuwa experience nzuri, nimeenjoy for the first time having a very big media tour na kampuni yangu ya Kaya Records Kenya. Yeah, thank you so much. Yeah, kabisa.
By the way, mimi naona venye uliingia kwa hii Kaya Records Kenya, naona mambo ya si mbaya vile. Je, unaweza tuelezea tu una feel vipi kukua kwenye familia hii Kaya Records Kenya?
Si mbaya. It's a very nice family, we are good na tunaenda kufanya mambo makubwa. Watu watashangaa very soon, so watu wawe na subra. Naamini mambo mazuri hataki haraka, lakini this time we won't stop kwa sababu tumeanza na hatutanyamaza. So imekuwa amazing family, imekuwa familia yangu na tumekuwa been having fun with the CEOs na kila mtu. Nashukuru na enjoy. Yeah, na enjoy sana.
Alafu kuna venye ulienda side za Nairobi, kuna labda most people wanauoga sana hapa Mombasa. Wanaona msanii akianza kuchipuka kidogo, yani akianza kumemea kiasi atatuepa. Kama ule nani huyu jamaa wetu tunamjua huyu alishatuepa akaenda huko. Je, we vipi?
Yeah, I think mtu ni kwao. Huwezi, watu huondoka kwao kujitafutia. So Coast bado ni nyumbani na si kwamba ati nitasepa, no. Mimi naamini kabisa waweza fanya mziki popote na ukaiti mahali popote tu. So Coast ni nyumbani, hata nikienda Nairobi nikasema na kitu Nairobi, at the end of the day Mombasa ama seme Coast actually ndo nyumbani nimezaliwa. Lazima nitakuja nyumbani kwa sababu wazazi wako huku na familia iko huku. Yeah.
Alafu kuna ile story pale ilikuwa imevuma kiasi hapa ya wasanii hapa Mombasa. Wanasema wasanii hapa Mombasa story na kiki.
Kiki.
Kiki, hii story na kiki. Wasanii wapo Mombasa hawajui kiki. Kuna mwingine pia alipiga pale kiki akawa sijui ameenda kwa mganga nini. We, sijui kama uliona hiyo kitu.
Yeah, mimi I don't believe in kiki kwa sababu Kenya haijawa kiki sana. Nafikiri wa Tanzania wanaona hizo makiki, but Kenya hapa do good music, people will listen to your music kwa sababu hapa hakuna hiyo culture ya kiki. So mimi si believe ukiwa na kiki, hata kwa na kiki, kama hauna mziki mzuri then utakuwa umefanya zero work. So kwanza make sure before ufanye kiki you have good music na mziki mzuri ambao unaweza sikiza na rika la kila mtu. Ukiwa na mziki mzuri ukifanya kiki na kusaidia. Yeah, but kiki si kwamba ni mbaya kwa sababu ina drove attention ya watu wengi. Unaona sasa, unaona ukicapture attention ya watu wengi alafu na kitu kizuri then automatically you become a winner. Yeah, kabisa.
Na sasa kwa sababu most wasanii wengine wengi sana labda wanadepend kwa kiki. Wakati ukiona msanii amefanya kitu fulani hivi jua tu the next yenye kinapiga kwa akili kuna ngoma ya toka. We kama Dogo Richie, wewe unafanya vipi mpaka watu wajue labda kuna ngoma ya toka, kama unajitayarisha vipi kuzindua ngoma yako mpya?
Yeah, mimi nafikiri last time we did a press conference. Mimi nafikiri watu hawajajua kutumia hizi online media. Hizi ndo zina rule sasa hivi. Sasa hivi interview kama hii inaenda kutazamwa na maelfu ya watu. Watajua kwamba Dogo Richie kesho atakuwa mahali fulani, atakuwa na show mahali fulani, na through you mafans wangu wanaenda kupokea ujumbe. So let's use properly hawa ndugu zetu wa online kwa sababu wao ndo sasa hivi wana rule industry. Umeelewa? Kwa hivyo tuwatumie vizuri, na mimi ndo huwaga natumia njia hiyo. When I have my thing ama na event ama I have a new song, I actually invite you guys, mnakuja na kuna kwa successful tu. Yeah, kwa hivyo hiki kiki naona si kitu cha kwamba mimi kinanijenga sana, but I believe nikiita online media it's enough as long as na muziki mzuri basi. Yeah.
Kuna wale wasanii tuseme wanachipuka, Wale wasanii labda wadogo kiasi nimpatana nao sana, wanalia sana na Mombasa presenters, radio presenters. Do you pia wewe umeipitia hiyo nini hiyo njia ya kuwa ucomplain kwa presenters wa Mombasa kuwa wa promote nyimbo za wasanii wa hapa Mombasa?
Mimi actually I don't believe kwamba sasa hivi redio ina nguvu sana. I believe social media ina work vizuri kuliko hata redio sasa hivi. Piga picha nzuri, fanya matangazo vizuri kwa social media, fanya mziki mzuri. Actually kuna watu sasa hivi wanaishi through TikTok, wanapata pesa nyingi through TikTok, wanalipwa through TikTok. Kuna watu wanalipwa na Instagram, kuna watu YouTube inawalipa. So ukitazama redio sana, wale ni wanabiashara pia. You cannot give them a bad content alafu expect akucheze. Ukiona kwa radio imeshindikana, ulimwengu wa social media is free for you. So mimi sijawahi lalamika kwa sababu najua ulimwengu ni mkubwa sana, kwa soko la kuuza mziki ni kubwa sana. Tunaweza kutangaza miziki yetu through social media na watu ikawafikia. Yeah.
It was last year kama sijakosea, Sheshe.
Sheshe.
Umetingisha anga sana mpaka wa leo mitaani hata watoto wanasema tukule sheshe, tule sheshe, tule sheshe. Je, sasa tutarajie nini sasa huu mwaka?
Yeah, mambo makubwa tu. I think niko na management na wacha watu waone management watafanya nini. I think naachia management sasa hivi kwa sababu walipromise watu they are going to do wonders, na ni wakati wao wa kuprove chenye walikuwa wanatamka. So far so good, tuko vizuri na nasafiri sasa hivi naenda nchi, sitataja ni nchi gani, but naenda kule kwa minajili ya kutafuta pia kolabo kubwa kubwa na pia kushuti mavideo video nyingi tu kubwa kubwa, so na tour ya almost a month. Sasa nikirudi itakuwa ni back to back.
Wow.
Yeah, kabisa kabisa.
Hey, grateful manze, so amazing sana. Sasa nimekupata hapa hii hotel ya nini Leisure Village Hotel. Je, unaweza kutuelezea tu what's for nini umekuja kufanya nini, kujistarehesha ama kuna kikazi kazi kiasi?
Yeah, actually we are doing sound check for today na kesho tuna event hapa inaitwa Sheshi Night ambao nimealika almost 100 artists, wasanii ambao ni underground kabisa. Naamini kabisa through wao kesho tutaona vipaji vingi sana. Usiketi nyumbani uko zubaa, njoo hapa kesho kutanuka. Kuna watu wana muziki, kuna watu wana mbinde, kuna madancers nini. Yaani hapa kesho kutakuwa hakukaliki. So njoo enjoy music for free. All you need kwa gate itakuwa ni one beer na you can change it na kinywaji chochote. So kesho ni cheche. Hapa kwa tuna bonge la show, tutaua sana wasanii kibao kwenye stage moja, tutaka tujue nani ni mkali nini na nini, na huenda maybe yule atakanipunga zaidi nikamzawadia kabisa. Yeah.
Wow, manze usikae hapo nyumbani, usikae hapo nyumbani hapo kesho. Njoo hapa kesho jioni itaanza saa ngapi?
Yeah, tunaanza saa 10 kwa sababu wasanii ni wengi na niliahidi kila mtu atapata platform, so singetaka mtu aende nyumbani na feel bad. So tutaanza na mapema but watakuwa na perform nyimbo mbili mbili ili kila mtu apate nafasi, kwa sababu kumekuwa na nadra ya platform, lakini nashukuru kwa mzee wetu hapa ambaye ameamua kushika vipaji wasanii na kuamua kuwapatia platform. Then hapa Leisure Village Hotel is the best place for artists kabisa, na tunataka tufanye hivi. Nilikuwa naongea na presenter fulani hapa Yuge na Harusi Umo Radio, nikiwaambia kwamba nataka tu repeat hii kitu iwe inafanyika kila month, tuwe tunakutana kama wasanii, iwe kama routine, na tunafanya show pamoja, tunajengana, we discuss issues ambazo zinatu affect kama wasanii, tunaweza ziwasilisha kwa county na tuwe tunasikizwa. Ya kabisa.
Asante sana, asante sana kwa kunipa huu wakati kubonga naye kiasi. Sasa tulikuwa tunaongea na Dogo Richie, msanii mwenye anatikisha anga hapa Mombasa kwa ile ngoma yake yenye alizindua juzi hapa ya Tule Sheshe.
Tule sheshe.
Na bado tulia hapo, amesema bado kuna Valentine.
Valentine inaenda mpaka mwezi wa 6, kwa hivyo nataka nikuboom na mapenzi. Na kuboom na mapenzi na kutungia nyimbo sasa hivi ukimtumia mpenzi wako kama alikuwa anakuacha na kurudia.
Hatuwezi achana bila mimi kukudirect mahali unaweza pata ngoma zake, at least wewe una msupport huyu kijana wetu hapa Mombasa.
Kabisa ni Dogo Richie, DOGORICHIE kila mahali, nenda Instagram, YouTube, Boomplay, Spotify, kila mahali ni Dogo Richie mazee, ni support manako yanayokuja yanafurahisha. Yeah.
And guys, let us meet in the next video and don't forget kesho njoo hapa at least pia tule sheshe hapa Leisure Village Hotel.
Bye.